Watu wengi hawana huduma nzuri kwa wateja, hasa wanapolalamika. Mteja akilalamikia na tatizo fulani, nakutana na changamoto fulani, utakuta mtu anaanza kusema, "Ah, basi wewe ukanunue sehemu nyingine." Takwimu zinaonyesha kwamba mteja mmoja ukimhudumia vibaya anaenda kuambia watu 10 kitu kibaya ulichomhudumia. Mteja ukimhudumia vizuri anaenda kuambia angalau watu wawili tu. Ndio mambo mabaya yanasambaa zaidi kuliko mambo mazuri. Kwa hiyo ukihudumia wateja 10 vibaya, uwe na uhakika kuna watu 100 wanaojua ubaya wa bidhaa yako. Kwa hiyo unapomhudumia mteja, mteja ndio mtangazaji mzuri na wa kwanza wa huduma yako, sio vipeperushi, sio kitu kingine. Mteja aliyehudumiwa vizuri akaridhika na huduma yako ndiye ambaye anaweza kuambia watu wengine kiurahisi kuhusiana na huduma yako. Kwa hiyo unatakiwa kujua namna gani unaweza kuhudumia wateja wako. Na kitabu kimoja sijajua kama kipo hapa, kinaitwa Saikolojia ya Mteja, ambacho nimeeleza aina 10 za wateja na namna ya kushughulika nao. Lakini pia unafanyaje mteja anapolalamika, unafanyaje ili asiondoke, na unatumia mbinu gani kufanya mteja wako akuletee wateja wengi mrefu. Asante. Naona Vincent ananiambia kitabu kipo hapa, hichi kinaitwa Saikolojia ya Mteja. Kama ni mfanyabiashara, ni kitabu kizuri sana, kitakufaa katika hiyo point nilikuwa naelezea ya wateja.